Sema je, idha tahuratil mar'atu fi ramadana qabla adhani alfajr, pindi anapotwaharika mwanamke katika mwezi wa Ramadhani kabla ya adhana ya alfajiri, fahal yajibu alaiha somu, je, kuna pasa juu yake kufunga? Naam, kuna pasa. Mwanamke ametwaharika kabla ya adhana ya alfajiri, ile haija, maanake ule muda haujaisha ule ukutiania, basi kuna pasa juu yake kufunga kabla ya adhana ya alfajiri. Kwa nini sasa kupase kufunga? Lizawali almani alladhi yamna'uha min asum, kwa ajili ya kuondokana ule kizuizi ambacho kwamba kilikuwa kikimzuia yeye kutokana na nini? Na kufunga. Na katika kaida za usuli wanasema ahlul usuli, idha zala almani adat almamnu, pindi kinapoondoka kile kizuizi, kile chenye kuzuiwa kinarudi. Kilichokuwa kinamfanya mwanamke huyu asifunge ni ile haidhi aliyokuwa nayo, sasa ishaondoka kabla ya muda. Sasa wa indaidhin tanwi siyam qabla alfajr thumma taghtasilu lisalati sawa'an qabla alfajr au ba'dahu. Idha tuhurat almar'atu fi Ramadan, pindi anapotwarika mwanamke katika mwezi wa Ramadhani baada alfajiri, baada ya alfajiri, mwanamke atwarika katika mwezi wa Ramadhani baada ya alfajiri mubasharatan, wazi wazi, madha yalzamuha, ni kitu gani kinamlazimu mwanamke ashatwarika katika mwezi wa Ramadhani baada ya alfajiri, sio kabla ya alfajiri, hii ni baada. Sasa ni kitu gani cha mlazimu? Idha tahurat almar'atu ba'da alfajr walau biwaqtin qalilin amsakat baqiyati dhalika alyawm, pindi anapotwarika mwanamke baada ya alfajiri walau biwaqtin qalili, hata kama ni wakati mdogo sana akatwarika mwanamke huyo, maanake si atakuwa hajafunga ile somo yake, hawezi akatia nia kufunga baada ya nini? Baada ya alfajiri. Atafanya nini? Amsakat baqiyatu dhalika alyawm, atajizuia na mchana wa siku ile, siku nzima hatokula, si ndivyo? Alafu thumma takdhihi baada ya Ramadhan, kisha atakuja kuilipa baada ya Ramadhani, hata kama baada ya robo saa, yani alfajiri tu imeisha, baada ya robo saa tayari jua lishachomoza, hawezi akatia nia ya kufunga pale, kwa sababu muda wake ushapita tayari, ushafahamu. Lakini walaha ajru limsaki, ana ujira wa kujizuia, wa ajru alqadai, na ujira wa kuja kulipa. Liannaha kanat haidha, kwa kuwa mwanamke yule alikuwa ni mwenye haidhi, fi juz'i min nahari, katika fungu la mchana. Sio. Sualu namba 4 34, mraatun akhadhat dawaan li ta'khiri alhaidh fama hukmu siyamiha, mwanamke amechukua au ametumia madawa kwa ajili ya kuchelewesha haidhi, ni ipi hukumu ya kufunga kwake? Na hili lipo, wanawake wanatumia madawa ili hedhi yake isiingie, yani ili asije, yani ili afunge tu mwezi mzima. Naona sasa mwezi siku zake, labda ilikuwa mwanamke leo ataka kutokwa na hedhi katika siku ya leo. Sasa katika kule kutokwa na hedhi siku ya leo akatumia dawa na ile hedhi haijatoka leo, je, hukumu yake nini? Alafu akafunga. Hapa sema idha akhadhatil mar'atu dawaan falam tara dama alhaidha fasamat fasiyamu, ile funga yake hesabiwa ni sahihi, somo yake inakubaliwa kwa kule kuchelewesha. Umefahamiana? Lakini la tunsah, kwa jambo hili la tunsahu bidhalika idh la darurata lahu, lakini hatuwanasihi sisi wanawake wafanye hivyo eti wachelewesha haidhi mpaka ili wafunge mwezi mzima, kwa sababu hakuna dharura inayowapelekea wanawake mpaka wafanye hivyo. Kwa nini wafanye hivyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa ruhusa, wakiona hali zao wafungue, watakuja kulipa katika masiku mengine. Kwa hiyo hakuna dharura inayopelekea hivyo. Wa in kanat dawa yadhuru biha walau ihtimalan fayahrumu alaiha tanawulu. Hapo sasa ikiwa dawa ya mdhuru, ile dawa aliyoitumia yeye kwa sababu ya kuichelewesha ile hedhi, ikiwa ya mdhuru yule mwanamke, hiyo ni haramu kutumia, kwa sababu sisi tumeharamishiwa na Mwenyezi Mungu kutumia vitu ambavyo kwamba vyatuzuru. Ni haramu kutumia ile dawa. Hal ta'thamu almar'atu idha samat hayaan, je, anapata madhambi Mwenyezi Mungu eti mwanamke pindi anapofunga kwa ajili tu ya kuona haya, min ahaliha, kuona haya ndugu zake au mume wake, au anaona haya ndugu zake, wa hiya haidhun au nufasana, alikuwa yeye ana hedhi au ana nifasi, akaona haya akafunga tu, hataki kujulikana kama ana hedhi au ana nifasi, akala eti akafunga akidhaniwa amefunga. Kwanza, la yajuzu lilmar'ati alhaid au nufasa asum, hili jambo halijuzu kabisa kwa mwanamke mwenye haidhi au mwenye nifasi kufunga. Walau swamat hayaan fa innaha ta'thamu bidhalika, lau akafunga kwa sababu ya kuona haya.
Dhambi kwa sababu ya hilo. Man ahaqu lil haya, mtu gani ndo, nani ndo ana haki zaidi ya kuonea haya? Maana yake wewe umeona haya ukamwasi Mwenyezi Mungu, kwa hiyo pale wapata madhambi. Kwa hiyo wafunga kwa sababu unaona unapata lianna siyama la tanaqidu, kwa kuwa ile funga yake haifungamani, si ndivyo? Na ni lazima aikate ile funga yake, hata kama anywa hata maji kidogo tu, hata kama anaona haya watu wake, akanywa hata kwa siri, hata kidogo, asiwe amefunga kabisa. Umefahamiana? Mufsidatu som asema.